Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, hello Afrika Mashariki na Kati, popote pale ulipo mwanamichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana Kitenge Updates na hii ni Kitenge TV, sehemu ambayo unapata taarifa za kimichezo ambazo unatamani kusikia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia kiganja chako. Nakuletea sauti hii, naitwa Diego, nikaribishe sasa mpaka pale ambapo tutafika tamati. Karibu sana. Jana moja ya taarifa ambayo iligusa vichwa vya habari ama ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa ni taarifa ambayo Simba Sports Club waliitoa kwa kuwasimamisha wachezaji wake wawili kwa matatizo ya kinidhamu. Wachezaji hao ni Clatous Chota Chama pamoja na Nasor Kapama, ambapo andiko la Simba liliandika wachezaji hao wamesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu na watafikishwa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu zaidi. Ni moja ya taarifa ambayo kila mwanamichezo amekuja na maoni yake, hasa kumuhusu Clatous Chama ambaye wengi wanatamani kufahamu sababu ya Chama kusimamishwa ni nini, amekosea wapi, utovu wake wa nidhamu uko sehemu gani. Kila mtu anaeleza cha kwake, kila mtu anaandika kile ambacho anahisi kitakuwa ni sahihi. Nataka nikurudishe nyuma kidogo wakati msimu huu unakwenda kuanza wa ligi kuu ya NBC, kwenye kipindi cha maandalizi ya msimu mpya pre-season kikifahamika hivyo, Simba Sports Club ilikwenda kukita kambi Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, lakini Clatous Chota Chama alichelewa kujiunga na kambi. Kwa taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza ni kugoma kwa Clatous Chota Chama kutokana na sababu za kimikataba, mishahara na hapa na pale hazikuwekwa wazi, lakini uongozi wa Simba ulipambana vilivyo kuhakikisha Chama anabaki kwenye kikosi cha Simba na anakwenda kuungana na timu Uturuki. Hiyo ni moja ya sababu ya kwanza ambayo wanamichezo wengi wamekuwa wakirejea baada ya kuona taarifa ile ya Chama kusimamishwa kutokana na utovu wa kinidhamu. Mbali na hilo pia alihusishwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Tetesi zilikuwa zinaenea hivyo, msimu huu atakwenda kuwatumikia Yanga. Alisikika pia ofisa habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Kamwe akimsifia Chama kwa namna moja ama nyingine, lakini halikukamilika, akasalia kuendelea kuwatumikia Simba Sports Club. Ligi kuu ya NBC msimu huu ambao uliwakutanisha watani wa Kariakoo Simba na Yanga, mchezo ambao Simba walipokea kichapo cha goli 5 na kutamatika kwa Young Africans kuchukua alama 3. Moja ya taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walihujumu Simba kwenye mchezo huo. Jina la Clatous Chota Chama lilikuwa ni moja ya majina ya wachezaji ambao walitajwa kwenye orodha ya wachezaji waliohujumu Simba kwenye mchezo huo. Ni perception za mashabiki wa Simba na baadhi ya viongozi pia wa zamani walizungumza hivyo kwenye kile ambacho wao wanakiamini, na ikatoka taarifa kwamba kama kuna taarifa zilikuwa zinaenea kwamba klabu ya Simba itachukua hatua kwa wachezaji waliohujumu timu na kupelekea kikosi hicho cha Simba kupoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa idadi ya goli 5. Haikuwa na ushahidi wa kutosha ama uhakika mkubwa, lakini moja ya taarifa ambayo ilienea sana. Hayo ni baadhi tu ya matukio ambayo yamekuwa yakizungumzwa kumuhusu Clatous Chota Chama kuwa na utovu wa kinidhamu kwenye kikosi cha Simba, na kila mtu amekuja na maoni yake. Wengine wanaishauri Simba kumuondoa Clatous Chama kikosini, wengine wanatamani kumuona Clatous Chama akiendelea kubaki, na kila mtu ameeleza la kwake. Kupitia official page ya Instagram ya Simba Sports bado hawajaweka taarifa kwamba ni adhabu gani wachezaji hao wamepatiwa, Clatous Chama pamoja na Nasor Kapama. Lakini nakupenyezea moja ya taarifa ambayo inasemekana ni sababu ya Chama kusimamishwa kwenye kikosi cha Simba ni kupishana kauli na kocha wa viungo wa timu hiyo. Sio taarifa rasmi, lakini moja ya tetesi pia ambazo zinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kesho Simba inaingia kibindoni kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC The Kino Boys, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mchezo ambao watakwenda kumkosa nyota wao Clatous Chota Chama pamoja na Nasor Kapama ambao wamesimamishwa kwa sababu za kinidhamu. Yapi maoni yako mwana michezo? Kipi ambacho unakiona? Maoni yako ni yapi kwenye swala hili ambalo Chama amesimamishwa na sababu ambazo unazisikia wewe? Kipi ambacho unafikiri kifanyike? Je, ni wakati sahihi wa Simba kumwachia Clatous Chota Chama ama ni wakati wa Simba kuzidi kuwa imara na kuendelea naye? Ni nyota ambaye kwenye kikosi cha Simba analipa ama wakati wake umekwisha? Kipi ambacho wewe unakiona mwanamichezo? Niandikie chini hapo kwenye comment na mimi nitapita nacho kama kilivyo. Naitwa Diego, hii ni Kitenge TV na ni Kitenge Updates. Nimekusogezea taarifa hiyo kuhusu nyota Clatous Chota Chama kusimamishwa kwenye kikosi cha Simba na sababu ambazo zinazungumzwa za kusimamishwa kwake. Asante na kwaheri.